Yes, leo njoo tuangalie namna gani tunaweza kucode huu mchezo wa KOROKORO. Kama uliwahi kuupitia, watu ambao wameishi yale maisha ya asili kabla ya ujio wa sijui Android, smartphone, sijui iPhone, sijui simu gani hizo. Kipindi hiko watu walikuwa wanacheza michezo ya asili. Kuna mchezo ulikuwa unaitwa KOROKORO. Huwa hapo kama hujui. Maana kizazi kipya wao wanajua magame tu, wanajua wenyewe kwenye simu. Twende kwenye mchezo. Tunakodi vipi mchezo huu? Kusema kweli nimesahau jinsi ya kucheza, maana ni kitambo nilistaafu muda mrefu kucheza mchezo huu. Kama wewe unaujua utaongezea kodi ambazo unahisi utazikosa kwenye somo, lakini mimi nitakupa kodi zote za msingi, yani maana yake utapangilia tu algorithm yako ili iende vile ambavyo wewe unahitaji. Njoo tuone. Katika mchezo wa korokoroni tutahitaji kitu kinaitwa, kwa sababu zile KOROKORO zinapotupwa zinafunguka pasina mpangilio, kwa maana yake tutahitaji random. Ndio maana mimi nimeweka hapa module ya random. Utaandika import kisha utaweka random, tutaitumia kumbe. Nini kinachofuata? Kinachofuata sasa hivi ni njoo tuchore zile kete zile ambazo zinatumika, zina vidude vidude na vidoti na nini. Njoo tuchore zile KOROKORO zenyewe zile. Ili kuzichora utahitaji Unicode. Na kwenye Python Unicode kuipata ni simple. Andika print, mimi nitaandika print, kisha kama kawaida andika hizo nani zako, weka mstari huu, kisha andika u kimaanisha ni Unicode. Namba zake ni hizi hapa. Kama unapata tabu kuzikodi, sidhani kama nitaziweka huko chini, lakini kifupi namba zake ni simple. Andika, tunaanza na namba ya mwanzo ni U25CF. Hiyo ni ya mwanzo, piga space, weka mkwaju U kimaanisha Unicode, U25 0C kama sikosei, kisha tutaona katika itakapokuja kuprintiwa. Andika 25 U 25 tena 500, piga space, kisha kuna 25, zote zinaanza na 25, 10, kisha kuna U 25 0 2 na kuna U 25 14, mwisho kuna U 25 18. Kama zimezidi, ila tutaona tutakapo print. Njoo tu print hii kodi, itatuletea kodi ambazo tunazihitaji kwenye kuchora KOROKORO. Print zile kete na kusudia. Print nini? Hiyo no, hapa sisi tusha print, kwa maana yake hata tu run. Nita run hii kodi tuangalie run. Na tuprintie hivi vikorokoro hivi hapa. Kuna hii U, hii hatujaiweka sawa. Hii U. Okay, tunahitaji hizi. Hii ya 500 hii, no, hii sio 500, itakuwa ni 50. Hii ni 25 0 0. Yeah, ni 20 500, sio 25 500. Okay, tumepata hizi hapa. Hivi vitu tunavihitaji, hivi ndio tutatumia kwenye kuchorea. Vikopi, njoo viandike, vipaste sehemu yote. Mimi nitavipaste hapa, andika kama comment, paste, tumemaliza. Kwa maana hii tunaweza tukafuta, ina kazi sasa hivi, futa. Okay, nini kinachofuata? Njoo sasa hivi tuchore huu mchoro wetu, tuchore kidimba cha kete. Tengeneza hiki kidimba, tutatengeneza kwa hatua 5, shuka chini 2 3. Pamoja utapangilia, ila nadhani 5 zinatosha. Hizi ni ngapi? 1 2 3 4 5. Chora. Unachoraje? Chukua hii, weke hapa. Chukua hii, piga mara kadhaa. Mimi nitapiga 1 2 3 4 5 6 7 8 mara 8. Chukua na hii, funga huko. Fungia hapo. Okay. Kisha chukua huu mstari, weke hapa, weke na hapa, weke na hapa. Hii space hapa, 1 2 3 4 5 6 7 8. Paste huo mstari huku tena. 1 2 3 4 5 6 7 8. Paste hapa. 1 2 3 4 5 6 7 8. Paste mstari hapa. Kisha chukua huu wa mwisho, wa mwisho ni huu. Paste hapa. Kisha chukua hii, zindure 8 kama kawaida. 1 2 3 4 5 6 7 8. Kisha tutachukua hii ya mwisho tutaweka hapa. Dimba limetimia, si ndio? Vizuri. Nataka hili dimba tulichore kwenye Ili dimba nataka tulichore kwa kodi, kwa sababu kuliprinti mbinde. Njoo tulichore kwa kodi. Unaweza kuliprinti of course, ila sisi hatutaki tukilichora kikawaida huenda likatupa tabu kwenye mchezo, sababu hii ni kete. Tutafanya hivi, tutatengeneza kete kwa kupitia dictionary. Tuambia kete sawa sawa, kete sawa sawa dictionary. Mimi nimeweka dictionary. Key yake ya mwanzo dictionary, hizi kete zinakuwa ngapi? Zinakuwa sita, si ndio? Kete zinakuwa sita. Kwa mimi nitachora kete ya kwanza hii hapo. Key ya kwanza ni kete namba 1. Ndani yake tutawekea tuple, ambayo hii tuple itakuwa ina michoro mingapi? Ina michoro hii yote. Kwa maana chukua mchoro huu uweke hapa. Nimechukua na kidole chake, sio tatizo. Futa hizi. Hapa ndakuwa ziwe mbili tu. Weka koma vizuri, copy hii weka hapa, koma, copy inayofuata weka hapa, koma, copy ya mwisho weka hapo, koma, na mwisho kabisa ya chini weka hapo, koma. Usisahau kuweka koma hapa. Kila sehemu lazima katikati kuna koma inatofautisha. Tumemaliza kuchora, njoo tuiweke sawa ili tuone vizuri. Mimi nitaambia hii anishushie chini. Kwa maana itakuwa hivi, koma, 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 koma. Katuchorea hii. Huu ni mchoro wa mwanzo. Kilichobaki hapa ni hii dash, copy iweke katikati, ni hapa, paste, weka hapo. Hii ni ya mwanzo hii. Na hapa pia weka koma kwa sababu nataka hizi ziwe nyingi, hizi ziko ndani ya tab. Okay, njoo tu print key ya pili, weka koma pale. Tuna print key ya pili. Key ya pili weke hapa mbili. Kisha tutaweka tena tapo kama kawaida. Piga enter. Tuchukue hii tuiweke hapa. Itakuwa ya pili, ambapo ya pili ilikuwa nukta hapa. Moja itakuwa hapa na hii nyingine itakuwa hapa. Mbele, mbele kidogo. No. Okay, hapa tuna mbili. Hiyo ni keti ya pili. Njoo tutengeneze keti ya tatu. Na keti tufanye hivi. Weka koma hapa, alafu chukua kutokea hapa. Hapa. Hii ya tatu ndio tuweke ya nne. Changanya yote. Ya tutashinda. Hii ya nne, ya sita ambayo ni ya mwisho. Okay, sita inakuwaje? Sita inakuwa tatu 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 tatu. Hapa itakuwa hapa moja, hapa moja na hapa moja. Kwenye tano maana yake itakuwa tano. Na kwa katikati kuna kidoti. Alafu hapa kuna moja. No, pale pale. Tano. Hii nne. Tumeweka vidoti vinne. Kwa hapa tuna hapa kwenye tatu, moja, mbili, tatu, hizi nne, hizi tano na hizi sita. Kwa maana kama na keti ngapi? Na keti sita. Hii ni ya mwisho, kwa maana koma ifute. Hapa mimi nimefungua tapo tano, sita kwa mujibu wa idadi ya hizi kete. Umeziona eh? Okay. Nini kinachofuata? Hii tena ina kazi sababu ukiprinti itatupigia error. Futa hii. Njoo tujaribu kuiprint ili tuione. Ili uiprint maana yake utaprint kwa mujibu wa hii dictionary. Kuprint hapa maana yake utahitaji loop mbili hapo. Utahitaji loop hizo mbili. Kwa hapo utaambia for ya mwanzo itakuwa mfano nini? Itakuwa ni mzunguko wa juu, ambapo mzunguko wa juu inamaanisha hizi namba hizi. Kwa hapo itakuwa ni for kawaida x in ngapi? Hapa maana yake itakuwa in range, hizi zipo ngapi? Hizi ziko 5 6. Kwa hapo itakuwa ni 6. Tumemaliza. Ama ya pili hii anatakiwa sasa aingie atuprintie hizi ndude hizi. Hapa itakuwa hivi. Ya pili itakuwa ni itakuwa 4 kama kawaida, itakuwa ni 4, labda tuifanye ni y in, Maana hapa ni dictionary. Hapa itakuwa ni dictionary. Yeah, dictionary kwa maana itakuwa in kete dot get, tuweke namba hapa. Nataka ngapi labda? Labda tuweke tatu. Acha tuweke tatu. Pata print tatu maana yake. Mwambia print nini? Mwambia tuprintie ex. No, atuprintie ey, ey. Sababu hapa katuingizia ndani ya y hizi kete zetu zimepita kwenye y. Kwa sababu hizi anapitisha hapa anaziingiza hapa. Kwa sababu tunaziprinti hapa. Ndio tuziangalia ataziprinti au. Tutaje hapa ataprinti tatu hapa. Kama hajaprinti maana yake tumekosea. Oh, vizuri. Kaprinti tatu, umeona? Tatu, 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 tatu. Kwa nini zote tatu? Kwa sababu sisi tumemwambia tuprintie hii tatu. Kwa kazirejea mara sita. Upo hapa kama ni tatu ibidi iwe na hapa ni ngapi? Hapa nako ni tatu. Vizuri sana. Njoo tu clear. Utakuta kaprinti hii tatu mara tatu. Sasa hizi ni kete zinatakiwa ziende randomly. Ili ziende randomly, tunatakiwa tumwambie hizi namba ambazo anaziprinti hapa ziwe ni na zenyewe ni randomly. Azichukue sehemu zikiwa ni randomly. Na hata hizi pia, hizi achukue kwa user kawaida, lakini hizi achukue randomly. Njoo tuangalie tunafanyaje. Hapa tutabidi tufanye hivi. Hii si tuiache, si tuifute. Okay, tuiache ili tusichanganye. Kwa hapa tushamaliza hii ya mwanzo ya kuprintia. Njoo hapa tuchange baadhi ya vitu. Tutaweka hapa user achukue namba. Mimi nitaambia user sasa input, ila sasa hii itakuwa ni int, of course, int input. Tunataka fanya nini hapa? Hapa user andike idadi ya kete anazozitaka. Andike idadi ya kete. Sababu inawezekana ukashusha zote sita, unaweza ukashusha 2, 3, 4, wewe mwenyewe unavyotaka. Kete unataka ngapi? Kwa hapa andika, sio andike, ni andika. Hata hii program naona inaniambia wewe vipi umesahau lugha yako au? Hii andika kete unazozihitaji. Upo eh? Tumeweka hapo, of course, na hii tuizi sawa hizi, sisi sawa. Lakini najua mtu fulani anatolea mijicho. Okay. Nilimwambia andika idadi ya hizi kete. Hizi kete zikiandikwa tunataka tuingizie kwenye data za user ambazo yeye ameandika. Itakuwa hapa, nitaziandika hapa data za user, itakuwa hivi. Tutamwambia idadi sawa, hii tuifanye iwe list. Iwe list. Ambapo hii idadi inapochukuliwa tuingize kwenye listi ikiwa randomly. Ili wakati ana print kete ziprintiwe randomly. Upo eh? Yaani randomly maana yake bila mpangilio, maana yake mwingine hapo kizunguzungu. Ukisikia memory RAM ni randomly access memory, maana yake ni memory ambayo data zake zinachukuliwa randomly, hakuna mpangilio ndani ya RAM. Upo eh? Okay. Njoo tuendelee. Kama masomo ya kompyuta bado unalegalega, jaza form. Lakini pia coding nataka uimarike, jaza form. Hii Python tumekusudia hii, tumeivulia shati. Kwa maana yake tunataka tuive. Huko mbele mpaka AI tutafika kwa Mungu akipenda. Okay, njoo tufanye nini hapa? Hapa nataka tuiprinti hizi kete tuziingize kwenye hii idadi. Tutaingizaje? Kwa mfumo wa randomly. Kwa hapa nitawaambia hivi for nini? Yeah, hii ni idadi. Nataka aingize hii idadi kwa mujibu wa ile namba. Kwa nitaambia for kawaida, for x in x, x napenda kuitumia, itatusumbua hii. Okay, nitaambia kwani inahusu nini? Mwingine anajiuliza hii kwani inahusu nini? Hii tunataka afanye loop kwa mujibu wa idadi ambazo user ameziingiza hapa, ili atuingizie hizi, atutengenezee orodha ya namba ambazo zitakuwa ni randomly ili zitumike hapa kwenye kodi hii ya mwisho. Okay, tuandike yote for j in nini? Hapa itakuwa in range, in range gani? Hapa itakuwa ni in range ya ile user, in range of user. Maana yake atapita kwa mujibu wa idadi ya user ambayo umeandika. Nini kinatakiwa kufanyika hapa? Tunataka tuingize hii namba ingize kwenye idadi ikiwa ni randomly. Kuingiza kule tumesema nafanyaje? Tumesema idadi, kwa sababu ile si inakuwa ni ile nini? Ile ni set, ile ni list ya kawaida. Kwa maana yake itakuwa list kuingiza ndani yake data tunatumia append. Kwa idadi dot append, fanya mazoezi, kodi inaanza kuchanganya. Unajua Python ugumu wake uko kuna mikodi kibao kwa sababu wao wameiedit. Kwa kuna kodi kibao wameziweka kwa lengo la kurahisisha, kumbe ndio zimetupa ugumu muda mwingine, zimetupa ugumu.
Kuzikumbuka zote mbinde. Kwa sababu hiyo dot append kwenye C unatengeneza mwenyewe, lakini huku ameshakutengenezea, ukisahau muumie. Okay, nitakuja hapa nitaambia hivi, idadi dot append ana append nini hapa? Tunataka afanye append kwa namba randomly. Kwa maana yake hapa atakuwa hivi random dot randint. Tulichukua hii code ya randint ambayo inachukua namba randomly. Ianzie 1 mpaka ngapi? Zile ziko 6 kete, kwa mwisho moja, moja mpaka 6. Sisi kete zetu ziko 6. Kwa hiyo tunaambia tuotee kuanzia 1 mpaka 6 kati ya hizo namba zilizokuwa hapo. Kwa hiyo sometimes atatoa 4, atatoa 2, atatoa 3, yani ataotea anavyotaka mwenyewe. Hizi namba nataka tuingizie huku randomly. Faida yake ni nini? Maana yake user akichagua kitu, zile kete zitupwe pale pasina mpangilio, yani asiwahi kuotea. Isije achagua tatu ziprintiwe zote tatu tatu tupu, no. Ziprintiwe ovyo ovyo. Njoo tuone tuprint je. Kwanza hapa tuangalie idadi yetu itakuja vizuri. Njoo tuprint. Mimi nitaambia tuprintie idadi ili mtu fudenge aelewe. Mimi nitaambia niprintie hiyo idadi hapa. Nitaambia idadi. Njoo tuangalie. Tufanye user kaandika labda 5. Utakuta kaprinti kete hapa, of course hapa zimekuja 3 kwa sababu sisi tumeweka 3. Kaprinti hizi 5, angalia ilivyozigawa. 1, 2, 3, 4, 5 kwa mujibu wa zile kete 6, lakini kwa mfumo ambao uliweka. User kaandika 5 lakini hajazipanga zote 5 5, no, kaandika ovyo ovyo, hapa moja hapa mbili, kwa sababu kaziingiza huko randomly. Njoo tuziprinti hizi. Of course ni somo gumu kidogo, unahitaji utulie ili kulielewa. Upo eh? Njoo tuziingize sasa hizi idadi hizi. Kwa maana yake hizi idadi anatakiwa hizi idadi, hii namba ambayo user kaingiza hapa ndio inatakiwa itumike hapa. Kwa hapa tutaweka user, hapa tutaingiza user. Hapa tutaingiza user. Hapa itakuwa ni x for x in range of user, in user, so use user user. Good. Hapa itakuwa dot get ya nini? Hii dot get hii inatakiwa ije randomly kwa kupitia idadi. Kwa hapa itakuwa ni idadi. Na kwa vile hii ni list, kwa maana yake lazima tutembee na index. Hapo tutaambia idadi x. Kwa maana yake atapitia huku kwa mujibu wa mzunguko ambao upo huku. Kila anapopita huku moja, hii moja anaingiza huku ili aweze kutuamia katika zile namba ambazo tumezipinti hivi karibuni, aweze kutoa data pasina mpangilio. Okay, njoo tuangalie. Kodi imeisha maana yake. Njoo tuipinti hii tuangalie, je, kete zitatoka sawa? Kwa mfano andike idadi ya kete, labda kete ngapi? Kete zetu si mwisho 6. Kwa hapa nitaambia labda kete 4. Watu sasa waotee. Itakuja mzungu, itakuja nani? Zile kete zina majina yake zile. Okay, tufanye labda 3. Mimi naotea 3. Bonyeza enter. Utakuta katupintia hapa. Mimi niliotea ipo hapa. Hapa kapinti kete namba 1, namba 2, namba 5 na namba ngapi? Namba 5 kapinti mara 2, kwa maana yake nimekosea kwa sababu nimechagua 3. Okay. Umeona hapa alivyopangilia hapa ndio tunavyotaka sisi hapa. Upangiliaji huu ndio umetuwezesha sisi kupinti hizi data hapa, hizi kete kuzipinti randomly. Maana yake hizi kete zimepintiwa kwa mujibu wa upangiliaji. Umeona hapa kuna moja na hapa ikapinti kete moja. Na hapa kuna 2 kaja kapinti kete 2. Hapa kuna 5 mara 2 kapinti hapa 5 na hapa 5. Umeona? Okay, njoo tubadilishe kete, tumwambie labda tupintie kete 6 zote. Angalia kapinti zote 6. Lakini pamoja na hivyo, hii ni random, anaweza kapinti zote 6 na ukashindwa vile vile. Kwa sababu angalia kama ungechagua moja hapa hamna moja, umeona? Ndio uzuri wa random. Angalia kapinti 6 4 5 3 5 5, hajaweka namba moja. Tungekuwa tujaweka hivi maana yake angepinti kwa mpangilio, na hilo tena sio bao, hilo sio kete. Hilo sio bao na sio KOROKORO unalijua sisi. Okay, mwambie nipe kete 3 tu, otea. Itakuja 2 3 1 ngapi? Mimi naotea 5, sasa mimi mtaalamu wa kuotea. Piga enter. Ah, nimefeli du. Okay, otea tena. Angalia usije kupoteza muda, ili ni game. Mimi naotea, okay, mimi mbishi. Nipe kete 4. Otea. Mi hiyo hiyo 5 nimeing'ang'ania kwa sababu hiyo ndo namba ya ushindi, siku moja nilishindaga. Bonyeza, wow, utakuta naipata 5 hii hapa iko. Ni beba mahali eti. Hili ni KOROKORO na tumerekodi kwa kupitia Python. Kama unapata kizunguzungu kwenye somo hili, jaza form. Angalia, una uwezo wa kuhesabu idadi ya hizi kete ambazo zimeshuka hapa kama unahitaji hizi nukta zote hizi, kama unataka kuzihitaji kuzihesabu, unaweza ukaweka hapa total ukaziingiza katika, ukaziwekea loop yake ambayo itakuwa inaongeza total kila mzunguko unapofanyika. Fikiria vizuri, kama tulivyosema, mimi ile somo ili KOROKORO, ili bao, ili huu mchezo. Ili KOROKORO nilistaafu kipindi hiko niko mdogo. Kwa maana yake hili Mimi nimesahau vizuri baadhi ya sheria zake za uchezaji. Kama unazikumbuka zote, mimi nimekusaidia kuchora na jinsi ya kuzitoa randomly. Sheria zingine ziongeze mwenyewe. NK Computer Training, be more than professional. Asanteni.